Rafiki wa zamani wa Harmonize Mwijaku amemwandama kidogo Harmonize na kufichua siri za Harmonize kwamba Harmonize alimuonesha picha za utupu za mama pamoja na mtoto. Hii unaizungumziaje meneja Dingano?
Mwijaku kama ichi baba ana njaa na yeye sasa hivi, kwa sababu nilikuwa namuelewa bro, anajitambua, kumbe nikaja kujua bana Mwijaku naye njaa kali. Umeona bwana? Sababu Mwijaku leo hawezi kukaa atasema eti mama na mtoto wanamfanya massage Harmonize. Kwani mimi kunifanya massage kuna kwani haramu? Eti
Sasa mama na mtoto akufanyie massage mzee wangu?
hiyo mimi sebuleni kwangu pale pap, mtoto wangu huyu, mke wangu huyu hapa. Mke wangu mimi ana massage huku, mtoto wangu mimi ana massage huku. Kuna tatizo? Si familia yangu. Haya ni mambo ya kizungu baba, kama huna hela utaona vitu vya kikawaida.
Au sio?
Sasa yule anajifanya na degree 3. Nimekuja kugundua degree hana yule. Mtu mwenye degree hawezi kuongea pumbavu kama yule. Mtu mwenye degree lazima uwe na mifano ya kuongea kwa jamii. Sawa? Kwa hiyo Mwijaku na yeye akili zake mbovu, nimekuja kuzigundua hicho. Yaani Mwijaku akili zake tayari zimeshampatanisha na ubovu wa heshimama na Baba Levo. Hivi wewe kwani huyu Mwijaku si alikuwa analala kila siku kama Harmonize bwana?
Analala.
Anaenda kuoga pale na kula bata nini, akitoka pale milioni 3 nini fresh. Au sio bwana? Na huyo Mwijaku ndio alikuwa namuona huyo Paula na mama yake wanamfanya massage Harmonize pale kuna sebule pale watu kibao. Watu wanakula whisky, mwingine alikuwa anapiga piga kibodi, au sio bwana? Mwingine alikuwa na shake kidogo, mwingine alikuwa na bang bang, au sio bwana? Kwa sababu pale pa village Unyamwezini. Yuko nyumbani kwake alikojenga kule. Ni bonge la jumba lina kila kitu ndani. Au sio bwana? Kwa hiyo pale kuna wengine utakuta wanacheza bendi, wengine pale wanakatakata viuno kidogo, unamsema wengine pale kidogo analeta maua kidogo, mwingine analeta kahawa, mwingine analeta juisi, mwingine analeta nini kinywaji kidogo, mwingine analeta bite bite kidogo. Unajua zile vitu kibao kwa hata wewe mwandishi kifika pale, au sio bwana? Basi bana vipi? Unapenda nini? Massage bana fresh, sio kutoka hapa mchovu mchovu kwa sababu umekuja kwa Harmonize mchovu mchovu. Yaani tukana nani wao? Au sio bana? Unakula kitu laini pale nini fresh, unakula pizza yako nini fresh, unafanya massage. Na massage ya once. Fresh kabisa, ukitoka hapa unataka kwenye swimming pool, unaoga zako na gawa unapita zako hivi. Sasa kuna tatizo hapo. Sasa Mwijaku kule Konde Gang ndio nyumbani kwake. Ndio anakupatia shida zake. Anakumalizia shida zake. Tunakumlipia ada watoto wake. Tunalipa la chakula ya saluni ya mke wake. Au sio bwana? Alafu leo anakuja anatuambia, eti yule mtoto sijui anasema sijui nini, sijui nini, sijui nini. Harmonize achukue maji ya maiti ampe Mwijaku akamwagia Wasafi. Kwa nini? Kwa kipi? Labda niwaondoe hofu mashabiki wa Tanzania wote. Kwanza lazima wagundue hicho kitu kimoja. Harmonize ni mtoto wa Kiislamu. Alafu sio mtoto wa Kiislamu, Uislamu tu kupita pita hivi. Sawa? Ni mtoto wa Kiislamu haswa. Baba yake ana madrasa, unakijua chuo cha madrasa cha Qur'an. Chuo cha madrasa cha Qur'an unakijua?
Ndio nakijua.
Si ndio? Baba yake ana chuo cha madrasa cha Qur'an pale Mtwara, ni kikubwa kuliko Mtwara mzima. Kuanzia wilayani, vijijini mpaka mkoani Mtwara pale. Chuo chake ni kikubwa sana. Ana wanafunzi zaidi ya 200. Umeelewa sijui? Wanaanza arifu, waliofika alhamdu, waliofika kula uzu bin nasi, sawa bana? Waliofika la miakuni, sawa? Waliopamba hama. Ni kwamba kupamba hama sio kupanda hama magari yenu ya mnadanganyana ya kikikiki haya. Kupamba hama maana yake umemaliza majizu 30. Juzu 30. Umeelewa sijui? Kwa hiyo umekuwa mtu tofauti kabisa na mtu wa kawaida. Umeelewa? Sasa Harmonize ana shida gani kuchukua maji ya maiti akamwagia Wasafi? Naulia tena, baba yake ana chuo cha madrasa kutoka, yani chuo cha madrasa kina wanafunzi zaidi ya 200 au 150, 170 kama sikosei. Kama sikosei kitu kama hicho. Mara mwisho nilipopita pale. Watoto wa kike na wa kiume, wazee, mabibi na mabwana na mamama wanasoma pale kwa baba yake Harmonize. Sasa Harmonize ana kazi gani kuchukua maji ya maiti akamwagia kule kwa Wasafi? Hapo anapanda ndege.
Inapigwa dua.
Anafika pale kwa wapi kwa Harmonize? Vipi mwanangu, tatizo gani?
Anafika Konde Village pale.
Kuna Konde Village safari hawezi kufika pale. So ameshatuambia tuna studio sana.
Anafika studio.
Nyumbani. Mjengoni kwa mama watoto. Aenda kula shabite. Sawa bana. Mwanangu vipi bana, kuna mtu anataka taka simuelewi. Huyu bana. Mzee anamwambia tena bwana. Huyu mbona mdogo tu mwanangu, achana naye bwana, ufanya mambo yako. Mimi naondoka zangu kesho. Achana naye huyu.
Sawa sawa.
Tumeshamweza muda tu. Anajipakupaku tu hapa.
Anapanda ndege mzee anaondoka. Sasa tuna shida gani sasa kuchukua maji ya maiti? Tupate dhambi kwa Mwenyezi Mungu, tukachukua maji ya maiti, tukamwage Wasafi. Tuna shida gani? Kwa hiyo tunajua huyo Mwijaku mwenye akili zake mbovu katumwa kwa sababu ya njaa zake, na wakati ushampiga chini wakati tumhitaji. Tulipompiga chini H baba au H mama ni kama yeye. Labda akijirekebisha kwamba samani, nafasi hiyo ipo kwake, sio kwa wengine. Ila kwa hili katukosea sana. Na ndo kwanza amempiga chura teke.
Hivi Mwijaku anauliza kwa nini Harmonize yeye ndo amekuwa akichokozana na watu? Amechokozana na Kiuchifu, amechokozana na H Baba na Safari amechokozana na yeye. Harmonize ndo mwenye matatizo, sio kina Mwijaku.
Mtu wenye mafanikio au sio bwana? Kila mmoja anaotolea macho na kila mmoja anaopiga mawe. Inatosha hiyo. Kwa hiyo Harmonize ni mtu mwenye mafanikio. Konde Boy ni mwanamuziki anayesumbua sasa hivi ulimwengu. Umeelewa? Muona Nigeria kule? Wakubali sasa hivi Lema anakuja juu. Umeelewa? Na hapo lazima wakubali. Huu ni muda wa Harmonize. Sio muda wa mtu yoyote. Naheshimu sana wasanii wao hawa. Sawa? Lakini kwa upande wetu watu wache kidogo. Safari hawana mpya. Safari huu ni muda wa Harmonize, mziki wa Konde Gang. Sawa? Mziki mzuri unasikilizika. Hata ukinywa juice, hata kuna mkate ule, hata kuna mkate ule, hata usinywe na maji ule. Ukisikia nyimbo ya Harmonize tu unapita.
Meneja Dingano, meneja wa Konde Gang, hivi ni kwa nini mlifikia hatua ya kumfukuza Mwijaku? Mliona nini kwa Mwijaku hadi mkaona kwamba tumpunguze huyu jamaa?
Mwijaku hajafukuzwa. Mwijaku amejiondoa kwa tabia zake za ajabu ajabu. Harmonize ana tabia mbaya. Kwa nini Baba alifukuzwa? Eh? Pale ndani kama huna kazi lazima utaondoka tu. Wenye kazi zao si wapo, kina Jembe ni Jembe, kina Mjerumani, akina Ibla, akina Njera, you know what I'm saying? Akina Kajala na watu wengine na Wanyamwezi kibao, akina Jabulati. Au sio bana? Wapo mpaka kesho. Ukiona hivyo hakuwa na kazi, Mwijaku alikuwa anakuja pale kila baada ya weekend anakuja kuspend nini kidogo na wife na badilishana mawazo hivi na hivi na unajua anapita hivi. Hakuwa na kazi. Yeah. Kwa hiyo yeye ametuambia sisi kwamba Harmonize alimuita akampa maji ya maiti akamwagia Wasafi. Sawa? Kama
Sio hiyo tu, alimuonesha hadi picha za mama na mtoto za utupu.
hizo picha tumeshazoea toka kipindi cha nyuma. Masuala ya picha mimi sitaki kuyazungumzia. Sawa? Na sitaki kuyajaji kwa sababu hizo picha wao ndio walizitupia kipindi hicho. Wasafi, si ndio? Yeye alikuwa wapi? Huyo Mwijaku? Seke seke liko Mwijaku sasa alikuwepo?
Alikuwepo.
Aliongea nini?
Alikaa kimya.
Alikaa kimya na akaanza kumfagilia nani? Harmonize. Si ndio? Leo yeye anakuambiaje?
Alimkanya Harmonize.
Sasa umuone huyo mtu kama kalagongo. Kama alikuwa anakula Kevanti, basi anakula gongo. Sababu huwezi leo hii, sio bana, ukawepo upande fulani, ukawa unaishi vizuri na kila kitu everything sawa, si ndio? Alafu mwisho wa siku umekuja kuleta ubabaishaji wako kwenye kazi, si ndio? Umekuja kuleta ujinga kwenye kazi, umeelewa sijui? Unaenda upande wa pili unaanza kusema shigi yule pale hana hili, yule pale hana hili, yule pale hana hili. Ninachowashauri kitu hicho, Mwijaku, Baba Levo na H Mama wakae chini, wamwombe Mungu wao, watafakari jinsi gani ya kuishi maisha yao binafsi pasipo hawa watu. Hawa watu wana maisha yao na wao wana maisha yao, sawa? Mwambino na maisha yake, Rajabu na maisha yake, Alikiba na maisha yake. Shobo zako za hawa watu utakula, na ukiharibu hawa kwa hawa watu utaondoka. Hauna mikataba, si ndio? Kwa hiyo hapa mfukuzwa mtu hapa? Hajafukuzwa mtu. Umekuja kwa nidhamu mzuri, tumekupokea. Baada ya muda umeonyesha makucha yako. Tunakuacha. Kwa sababu Konde Gang haitaki fitna. Haitaki umbea. Tumemwacha Sara ambaye alikuwa mke wetu kwa sababu kutumika upande wa pili. Kina Mwijaku sijui kina H Mama sijui kina nani kina Baba Levo, hawa nani sasa? Hawa sikunguni tu. Kama chao wengine. Kama mke una naye upande wa pili ubavu mmoja hivi, umwamini, utamwamini mtu wa nje? Kwa nini anaweza kumwacha Sara kwa sababu gani? Sasa alikuwa anatumika upande wa pili, walishamshika, si ndio? Kama naweza kuona mimi siwezi kuona mwanamke mnafiki na anayo usingizi kumbe mimi nalala mzangu iko macho. Si ndio? Naziba huku kumbe kuko wazi. Si ndio? Unamwagia maji kwenye tenga. Na unajaza maji kwenye tenga. Kwa hiyo mnaweza kujikuta yeye kalala usingizi mzuri, mwanamke halali. Mara yuko sebuleni, mara yuko wapi, mara yuko wapi? Anatafuta connection za kutuharibia sisi tusivuke kwenye muziki. Tukapiga chini. Sasa kabisa huyu Mwijaku, kabisa huyu Chibaba, kabisa huyu Mwijaku. Hawa nani sasa takataka?
Shukrani kwa time yako Dingano.